Vizuri mashabiki wa Simba, tunawaelewa watani zetu, endeleeni kujipanga, endeleeni kuhangaika, endeleeni kutapatapa taratibu. Niliwaambia kinachowahukumu Simba ni standard ambayo Yanga ameiseti. Kwa hiyo wanahangaika kuifikia standard yetu, lakini muda huo sisi tunaendelea kuwa juu zaidi yao. Kama umeangalia Yanga amecheza bila Pacome, no problem. Yanga amecheza bila Mzize, no problem. Yanga amecheza bila nani Jobu, no problem. Yanga amecheza bila nani huyu Yao Yao, no problem. Si umeelewa? Hebu tuwashumu wao ambao wako kamili gado, alafu Young Africans ambao sisi tuna kikosi kipana. Sasa Soa aliwahi kuwasaidia wapi? Soa amewahi kuwasaidia Simba wapi? Sisi tunataja wachezaji ambao wanatusaidia. Pacome ana magoli 4 na assist 3 na magoli 2. Ni mchezaji wa muhimu, sio umeelewa? Hayupo leo kwenye mechi, lakini hakuna kilichoharibika. Top performance kutoka kwa Dickson, kwa nani, kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Alivyotoka Jobu hakuna kilichobadilika. Maana yake nini? Ni classes. Yaani class ndo zinaamua. Young Africans kuna wachezaji wenye class kubwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Yanga bila Pacome sio Yanga?
Hapana, na ndio maana mmeona tumeweza kustahimili mchezo na tumecheza vizuri. Yaani ukiangalia kwa namna ambayo Yanga ana alama 5 kumzidi Simba. Ningemfunga ilibidi nipate alama 8 kumzidi yeye. Mimi kupata suluhu mechi hii kwangu ni best, matokeo sahihi kabisa, kwa sababu bado nimemwacha kwa alama 5. Yeye ndiye alitakiwa apambane ili apunguze gap sio alama 2. Maana yake kashindwa kupambana mbele ya Young Africans. Kwa hiyo tunaelewa kabisa kwamba kwa matokeo yaliyopatikana, kwa quality au uwezo ambao umetokea leo, sawa, ni namna gani Young Africans anaonyesha yuko level ya juu, Simba anajaribu kupafikia lakini hawezi.
Wanalalamika wameonewa goli lao.
Wamelalamika. Tungeanza kulalamika sisi na Diarra kama ulimwangalia amekuwa mkali kwa sababu Selemani alianza kuushika kabla ya yote na mwamuzi akakaa kimya. Ndio maana Diarra akulalamikia offside. Alianza kulalamikia mtu anashika umekaa kimya. Bado anaenda kupata offside umekaa kimya. Kwa nini? Sio umeelewa? Kwa ni magame. Sasa mtu ameshika na koje la halali. Maswali gani unauliza? Alikuwa offside na ameshika mpira kabla ya kufunga. Yaani kulikuwa na makosa chungu na mzima.
Yule ni mwizi kama wizi wengine.
Pengine shida yao ni kutema ule mpira jana.
Shida yao?
Ni kutema ule mpira ndio ananyanyua offside.
Yule ni kipa mkubwa rafiki yangu, si umeelewa?
Offside imepatikana baada ya
Hapana, before mpira hujapigwa tunaangalia wote mpira, lakini Selemani alikuwa kajitengea kibanda yuko peke yake na bado aliushika mpira. Na kama mliangalia kuna nyingine offside clear aliiacha tena tukataka kufungwa. Si umeelewa?
Diarra kwa man of the match ina maana mlizidiwa au inamaanisha nini?
Haina maana hiyo. Iker Casillas na kukumbusha mechi Juventus na Real Madrid finali 2004. Na sawa nakukumbusha nakupa data sisi watu wa mpira. Alikuwa mchezaji bora wa mechi na alitokea sabu Diarra nani Iker Casillas. Na Madrid walichukua ushindi, walichukua kombe. Sasa unaniambiaje? Kipa kazi yake ni kusave na kuiweka timu yake salama. Kama amefanya majukumu yao kwa ufanisi mkubwa, kwa nini useme tume Kwa nini?
Asante baba. Kwamba alikuwa anashambuliwa.
Alikuwa anashambuliwa. Kushambulia wale wamekuja Wale walikuja kupambana, hawajaja kuja kukaa nyuma.
Kuonekana man of the match kama hujacheza.
Kwa hiyo wametushambulia, kipa wetu ni mchezaji wetu, ni halali yake kuzuia. Sasa anapozuia anazuia kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo man of the match ni kwa ajili ya Yanga. Maana yake ni hivi, tuhamishe mashambulizi yale, tuyahamishe mashambulizi yale, tuyapeleke kwao. Je, yangekuwa sio goli? Je, wangetoka salama? Kwa maana yake amesifiwa Diarra kwa sababu amefikiwa, lakini hakuconcede goal.